Ilikuwa ni mechi nzuri lakini ya kawaida kwa sababu Simba walivyoingia katika mchezo wa leo ulikuwa uamini kama ni timu ambayo inatakiwa kwenda kushinda mabao mengi ama ni timu ambayo inatakiwa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga ili iweze kushinda. Na kama unakumbuka vizuri, first half ama kipindi cha kwanza hadi dakika 45 za kwanza zinatamatika, vijana wa JKT Tanzania walikuwa wamefanya majaribio manne ambayo Ayubu Lakred ndio alikuwa shujaa. Katika hayo majaribio manne, majaribio matatu ilikuwa ni 1v1, ina maana goalkeeper anaenda kukutana na mshambuliaji wa JKT, ana save. Angalia, alimzuia Sixtus Sabilo 1v1, akacheza kwa mguu, amekuja kucheza kwa mguu tena, shambulizi ambalo lilikuwa linapelekwa na Ayubu na Daniel Lianga baada ya mpira mrefu kudondoka nyuma ya walinzi wa Simba. Kwa hiyo to me, mchezaji ambaye kwa Simba ameperform kwa 100% leo ama kwa kiwango cha juu leo, mchezaji bora wa mechi hii ni Ayubu Lakred, kwa sababu ile michomo aliyoitoa yeye zaidi ya mitano imewapa ushindi Simba. Simba amekuja kubadilika jioni kabisa baada ya ile penalty ya Saido anaweka mpira nyavuni, na kisha dakika za jioni vile vile wanakuja kupata bao la ushindi, wakahakikisha kupata ushindi japokuwa hauna faida kubwa kwao. Lakini kwa leo hii Simba wamecheza kinyonge sana. Ni timu ambayo ilikuwa inacheza kama wanakamilisha ratiba tu, ni timu ambayo ilikuwa inacheza uoni kama walikuwa wanataka kweli kwenda kushiriki CAF Champions League. Unajua hata kama unajua kabisa kuna mpinzani wako anacheza kule na nafasi ya kushinda, lakini onyeshe kiwango bora. Simba leo walikuwa na kiwango cha kawaida sana. Wachezaji wa Simba leo wamecheza kama walipwi mshahara. Achana kufunga mabao yale kupatikana mabao mawili. Ila wamecheza kama walipwi mshahara na hawali, yani unaweza kusema hivyo.
Pengine Mwayombo.